Dada, wewe mama, kama inawezekana nendeni mkahamishe vitu vyenu leo, lakini kesho haitozuia dalali kufanya kazi yangu. Shanaelewa? Nilivyomaliza pale, kilichonikuta niling'ang'aniwa nikakabwa, alama hizi huku. Angalia huku. Unaziona huku? Hizi alama za kukabwa. Ngoja nikuonyeshe vizuri tu. Unaona huku? Hizi alama za kukabwa. Amenikaba nani? Mke wa Mashana, huyo mama. Sina ndugu Mkuria hata mmoja, na sina hata ndugu yetu aliolewa Ukuriani. Kwa hiyo wale sio ndugu zangu wala sio jamaa zangu.
Wewe ndo yani desturi zako au staili zako za ununuzi, kila unapoenda kununua nyumba hakuna malalamiko kama haya, wanasema kwani kuna forgery ambayo unafanya fanyia.
Asante. Naomba nikuambie kitu, sawa?
Angalia nyumba zenye mchezo mchezo.
Sijawahi kununua nyumba benki. Ushanielewa? Na hata sasa hivi naweza nikaenda nikakuonyesha hati zote. Hakuna kitu kinachoitwa benki. Kwanza mimi mpaka sasa hivi najilaumu kwa nini nimeenda kujiweka kwenye matatizo. Tumeenda kujiweka kwenye matatizo. Lakini kwa sababu umeshaingia, umeshavulia maji nguo, lazima uoge. Kwa Gaspar Pauli Tarimo, pacha yake na Baltazari Pauli Tarimo, aliyenunua nyumba kwa mnada wa benki ambayo iko Kaburi Moja, mtaa wa Soweto, ambayo kwa jina inaitwa Mashana Guest House. Nyumba tumenunua kwenye mnada wa benki
Lini?
tarehe 2 mwezi wa 8 2022.
Huo mnada ulikuwa katika mazingira gani? Labda ulifuata taratibu?
Mnada taratibu mimi nilisoma kwenye gazeti. Baada ya kusoma kwenye gazeti, nadhani tarehe sikumbuki, lakini kati ya tarehe 19 kitu kama hicho. Ya mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7, kitu kama hicho. Baada ya kusoma kwenye gazeti, kweli mimi nilifuatilia mnada siku iliyokuwa inatakiwa. Nilivyoenda nimekuta kweli kuna watu kibao zaidi, lakini katika ushindani tulikuwa tunashindana watu wanne, ambao wa kwanza alianza milioni 20, nikapanda 25, mwingine 30, 35, mpaka mimi nikafikia mwisho wa mnada mimi nilifika milioni 50 na hakuna aliyenizidi. Stop, mnada ukawa umeishia hapo mnada kwa siku hiyo. Kaambiwa taratibu za mnada unatakiwa ulipe asilimia 25, ambayo asilimia 25 kwenye milioni 12 na pointi, lakini mimi nilienda kuingiza milioni 13 kwenye akaunti ya mdaiwa. Baada ya kumaliza kuingiza milioni 13, niliendelea kulipa zile nyingine, nikamaliza kabla ya siku zao 14 walizotoa. Nilivyomaliza nilienda kwa wale waliokuwa wanapiga mnada ambao ni madalali, wanaitwa Afrimax Company Limited, ambao wako Posta. Nikaenda kwao kuwapelekea nini taarifa kwamba nimemaliza mnada. Baada ya kuwapelekea taarifa, walinipa kitu kinachoitwa certificate of sale ya mnada, ambayo ni certificate yao. Wakaniambia hii tunayokupa utaenda nayo benki CRDB Mbagala. Kweli niliondoka na ile certificate nikaenda CRDB Mbagala, nikawaonyesha certificate, na wao wakaniambia kaa siku mbili uje tukupe certificate yetu. Nikakaa siku mbili, nikaenda wakanipa certificate ya benki tena nyingine. Nilivyochukua certificate ya benki nikijua kwamba nitapewa hati. Mimi sikujua kama kuna certificate. Nilijua napewa hati. Baada ya kutokuona hati napewa certificate, nikamwambia kwa nini mnanipa certificate na wakati mimi sidaiwi? Nipeni hati yangu. Wakaniambiaje? Taratibu hati hazikai hapa, hati zinahifadhiwa si hapa, na taratibu za kupewa hati unaandika barua ya kuomba hati. Kweli nilienda stationery nikaichapa barua nikaipeleka pale, but then nikapewa hati. Nilivyopewa hati mimi nikaenda manispaa kudhibitisha kwanza ninachokifanya kiko sahihi. 2022 hiyo hiyo manispaa nikaenda nikaelekezwa vitu vinavyohitajika vyote nilikuwa navyo, certificate of sale, mnada ulifuataje, maana yake ukaonekana hakuna shaka. Nikalipa ada ya nini, ya tozo la kubadilisha ile Certificate ile ni ile hati. Baada ya kulipa tozo, baadaye then nikabadilishiwa hati, wanaita cover note. Maana ile hati haibadiliki, hata waje watu 10, analetwa mwingine anawekwa juu, anamfunika yule wa chini. Kapewa cover note, ikawekwa cover note, na mimi kapewa hati yangu ya cover note niweke kwenye ile hati yangu, ikawa nimemaliza. Baada ya kumaliza nikarudi kwa Afrimax. Bana, nimeshafanya hiki na hiki na hiki na hiki, na mpaka sasa hivi nyumba inasoma jina letu. Unaelewa? Maana jina la ndugu yangu sasa. Lakini vitu vyote hivi navifanya mimi, kwa sababu kuanzia kununua ilikuwa mimi. Na ndio maana kinavyotokea chochote inabidi mimi nijieleze, ambaye najua mwanzo mpaka mwisho. Basi akaniambiaje, sasa tuchukue, iandikwe barua, mnaandika barua wapewe siku 14 za kuhama. Ikaandikwa barua wahame ndani ya siku ngapi? 14. Barua ikapelekwa kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa. Kwa bahati mbaya zaidi, pasipo kujua, naongea pasipo kujua, yule dalali akaniambiaje, kwa sababu mimi sina nafasi, unaweza ukapita pale ukaiacha barua, ambayo hiyo barua ndio ya notice ya kwake, haina shida kwa sababu hiyo ni barua tu. Kweli nikachukua kakaangu mmoja, tukawa tunapita na pikipiki na rafiki yangu mmoja, tukashuka pale, nikamkuta yule mama yuko mlangoni hapa jetini. Nikakabidhi, nikamwambia na barua yako nimekuja nayo, sawa eh? Alinitukana na kunitusi na kunifukuza. Ushaelewa eh? Nikamwambia basi mama, asante. Kile kitendo kimenichukulia kwenda kufunguliwa kesi ya jinai mahakama ya wilaya hapo. Nimeendesha kesi hapo miaka 2. Tuliingia ndani, tukavunja milango, tukavunja baa, tukaiba dompo 2 na milioni 5. Shona eh? Na kweli kesi imenguruma. Mungu saidia. Ile kesi kweli haikuwa ndogo, lakini baada ya mheshimiwa kuangalia ule uhalali na vitu nilivyokuwa navyo, nilipigwa faini. Ushanielewa? Kwamba ya ule uharibifu, lakini ilionekana wazi kwamba upande wa pesa sio kweli. Baada ya kuisha hiyo
Ndo kapewa kifungo cha nje.
ya sikupewa kifungo cha nje. Wao walisema ni kifungo cha nje, lakini hamna kifungo nilichopewa cha nje. Nilipewa adhabu ya tulipewa hela za kulipa faini na tulipa faini. Kamaliza.